Wewe ni mshindi, maanake umeshinda kutoka ule mwezi mpaka leo umeshinda.
You are a winner because you have won since January to now.
Sasa nataka nikwambie, uko tayari nikufundishe kidogo afu niombe, si ndio?
Now I want to tell you, are you ready that I can teach you and then pray for you?
Shika daftari lako,
Now take your notebook.
andika hivi: tunamwabudu Mungu wa miujiza na mwenye uwezo, kuna mabano nguvu.
Write this way. We worship a miraculous God with power and ability.
Tunamwabudu Mungu mwenye Mungu wa miujiza na mwenye uwezo, kwenye mabano nguvu.
We worship a miraculous God and with the power, ability.
Kuna jamii zetu yako matisho mengi.
In our societies, there are a lot of doubts.
Yuko mtu anakutisha kwa sababu ni mchawi, anasema nitakuonesha.
Someone might scare you because he is a witch.
Ni kweli?
He said that he will show you.
Yuko mtu anakutisha kwa sababu ni mganga, anasema nitakuonesha.
Someone, because he's a witch doctor, terrifies you.
Yuko mwingine anakutisha kwa sababu ni kiongozi.
And another is terrifying you because he is a political leader.
Ni kweli kweli? Anasema nitakuonesha.
He says that he will show you.
Mpaka balozi anataka kuhamisha, anakuletea kesi za uongo, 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 si ndio?
Even village leadership says he will terrify you.
Yeye position yake kwenye jamii ni kuitumikia jamii, sio kutisha jamii.
His position is to work with the for you.
Sasa akikutisha ukasogea kwa Mungu, ameishi.
Now, if he terrifies you and then you come to God, he is finished.
Nimesemaje? Tunamwabudu Mungu wa miujiza na mwenye uwezo, kwenye mabano nguvu.
We worship God, a miraculous God, and with the ability and power.
Watu wanaishi mitaani kwao wakimhofia mtendaji au mwenyekiti, tatizo, si ndio?
People are living in their streets, fearing for the village executive or the chairperson.
Wakimhofia diwani. Zile nafasi walizonazo hazijaeleza ziende kuonea watu au kuwatisha, zimeeleza kwenda kusaidia changamoto zao, hususan za kisheria na kiserikali.
They are fearing of district, of the ward chairperson. The positions they are holding is not for terrifying people. They are there to help their proper challenges, and especially for governmental and
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu achilia mbali kazi ya mtendaji kama Zakayo, lakini ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mtaa au kijiji.
political. Leave away the works of village executive committee. He is the chairperson of safety and security in the streets.
Amen. Vivyo hivyo mtendaji wa kata na kadhalika na kadhalika.
The same to the ward executive officer.
Ili uonevu uondoke wa kiroho na kimwili, lazima Mungu mwenye nguvu aingilie kati.
So for disturbances to get away, there must be a powerful God who interferes.
Lazima Mungu aingilie. Sasa lazima ujue unamwabudu Mungu mwenye uwezo gani. Amen. Yaani Mungu tunayemwabudu ana mamlaka, ana uwezo wa kudhibiti changamoto za kiroho na za kimwili.
Now you must know what God are you worshipping, and you must know what the ability and the authority of your God who can work on spiritual and physical challenges.
Wako watu, kuna mtu mmoja alinipigia simu
Someone called me
yuko Mbeya, akasema mzee, wameniambia wananifunga miezi 7, miaka 7.
and he said, Daddy,
Miaka
they told me they're going to imprison me 7 years.
7 analogwa. Wakatafuta namba, sijui alipata wapi, wakaipata. Akanipigia simu.
I wonder where did he get my number, but he called me.
Kweli kifungo nilikiona, lakini nikasema Mungu 7 hapana, tupunguze.
I sure saw the imprisonment, but I told God 7 is so much.
Hapo vipi? Sikiliza nikwambie.
Let's reduce it.
Yaani kifungo nilikiona kwamba hata iweje lazima afungwe.
Listen, I tell you, I saw the imprisonment, that no matter what, he'll be imprisoned, but let's reduce from 7 years, let's reduce to so much.
Lakini tupunguze kutoka kwenye miaka 7 tupunguze. Tupunguze ngapi? Nikamwambia Mungu nyingi tu, miaka 7 mingi. Mtu anaweza kutoka kasahau kama alikuwa anaishi huo mtaa.
7 years, so many.
Si kweli?
You can get out of the prison and forget if you are living in the streets.
Akanipigia jana, bwana ndio wanampandisha juzi, kwa juzi ndio wanampandisha, nikamwambia wanampandisha.
He called me yesterday. Oh, they are sending me.
Ah, kwa hiyo unasemaje? Baba huyu, hebu sema neno.
Okay. I asked him, what are you saying?
Nikasema baba, sikiliza, kifungo kinapungua.
He said, Father, say a word. And I said, Father, the imprisonment is reduced.
Kimepungua, amepigwa miezi 5 kutoka kuna miaka 7.
He is now imprisoned for 5 months from 7 years.
Kisheria miezi 5 ni miezi 2.5, usiku na mchana, hiyo inasoma, si ndio sheria inasema?
In laws, 5 months, just 2.5 months.
Kwa hiyo yamkini ikitokea msamaha naye yuko nje, si msamaha utapita lini? Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
So whatever the president's forgiveness passes, he is going to be released.
Yaani ile Mungu alikuwa anaitoza tu kidogo, si ndio? Yaani ionekane kama miaka 7 na miezi 5 vinahusu hivyo, vinaingiana.
He was just being teased.
Mwanangu, miaka 7 ukipigwa siweza kusahau kama ulikuwa duniani.
7 years to 5 months. You can even forget that you are on earth if you are imprisoned 7 years.
Miaka 7 ukipita tu kule amekaa 7. Haleluya. Lakini si tu hivyo, nikiwa mtumishi hapa ndani nimeshuhudia watu wakifutiwa vifungo.
Hallelujah. But not only that, as a minister in this place, I have seen people being not guilt counted not guilt.
Nimeshuhudia. Sikiliza, ukija kwangu tuwe mkweli. Baba, kweli nilitenda.
When you just come to me, just be obvious and speak the truth that I did it.
Usinisumbue mpaka nianze kusema roho Bwana vipi hapa? Usinisumbue mpaka tufike huko. Wewe niambie tu, baba, ukweli.
Don't disturb me to ask the Spirit of the Lord, but just tell me the truth.
Umesikia? Ni kweli mimi nilitenda kabisa, nimemkaba huyu.
Just say the truth that I did it.
Lakini ndio hivyo baba, harakati tu niko duniani.
I robbed, I stole.
Anasema kumbe kwenye harakati sawa.
But it was in the process of findings. Okay, then I'll say, okay.
Maana tumekuja kwa Yesu utengeneze, basi tunatengeneza.
Praise Jesus. You have come to Jesus to make it right.
Kuna mama alikuja hapa, mama yake alikuwa amefungwa hapa, alipofunguliwa sijamwona tena kusali.
There was a woman who came here, her mother was imprisoned, but after she was get released, I think she has never came to pray again.
Ina maana tu Mungu alikuwa anamsaidia yule mama, si ndio? Mama dismiss kesi yuko nje. Hata kama kesi imepata hukumu, ukipata namba yangu au kuna mtu amehukumiwa, nipe tu namba.
Even if the case has been judged, you just give him my number.
Mpe namba ndugu yake au jamaa yake. Wewe mzee, kuna wale walikujaga wale wapi kule kwenu? Ilikuwa kifungo cha nini? Cha maisha cha miaka 30.
Hey, there was a certain elder who came here.
Alipigwa miaka 30.
Your friend who was imprisoned 30 years.
Miaka mingapi? Mke wake akaja hapa analia, nikasema nimepata mlokole.
Your wife, his wife came here crying and said, I get a believer.
Nimepata nani? Nikasema huyu akimwacha Yesu bahati mbaya.
I said, if this will leave Jesus, it's just by a mistake.
Kumbe alikuwa analia mume wake huko ndani. Miaka 30 akatoka.
But he was just crying because of his husband.
Hivi anakumbuka kuja huku?
30 years, and he was being released. But I don't know if he remembers to come here.
Tumrudishe.
Should we bring him back?
Si tunafukia tunafufua. Au Bwana akitenda itakuwa unaacha, si ndio?
So yeah,
Mzee, sasa mbona ujibu? Hapana, katika kigezo kipi? Bwana Yesu asifiwe.
praise Jesus.
Alimleta huyu mzee. Tena alikuja familia, si ndio? Walikuja kule ofisini kwangu, baba, yaani baba nakwambia ana kesi ya kubaka.
He was brought here. The whole family crying.
Nikaambia alitenda hakutenda?
Father, please, let's do it early.
Sijui. Yeye hajui.
I asked them, is he guilty?
Nataka niwafundishe.
She said, I don't know.
Tunaye Mungu wa miujiza.
I want to teach you. We have a miracle God.
Haleluya. Nasema anashughulika na kesi za kiroho na kimwili.
Hallelujah. I say he works with the spiritual and physical cases.
Nikasema neno. Nikaomba hapa, nikaambia anatoka.
When I said something and prayed for them and told them he is going to be released, he was imprisoned in Iringa
Alikuwa yuko Iringa, si Iringa? Walipiga kule mvua Iringa. Akatoka. Nikasikia akanipigia simu moja, baba tumetoka.
and he was released.
Yaani siku zimeendelea.
She just called me, oh, she is released, but after so many days.
Niambia. Sasa wakaweka sherehe kule kwao, eti. Sherehe gani?
Now they made a ceremony there,
Ya matambiko si. Wakafurahi, oh, yeye ametoka, yeye ametoka.
rituals, and they celebrated.
Wakasahau. Yule mke wake ana shida.
They forgot the woman has no problems.
Ndugu wakasahau kwamba waliandamana na dada yake alikuja, si nani alikuja, si
The relatives forgot that they came here.
wakasahau kumbe Mungu ndo afanye. Wanadamu wasauliko.
They forgot that God is the one who did it.
Unajua kitu ambacho ni hatari.
People have,
Unaweza kuishi katika jangwa leo, lakini jana kuna kitu Mungu alikifanya kikubwa, usisahau.
you know, the most dangerous thing. You can live today, but don't forget the miracle God did yesterday.
Usisahau. Haleluya. Kwa mimi ukiniambia wangapi wako nje, wengi tu.
Hallelujah.
Wako mpaka nimeshasahau.
So I count a lot of people who have been released.
Kumbe nachowafundisha mimi ni kweli.
So what am I teaching you today is the truth.
Tunamwabudu Mungu wa miujiza. Kwa nini?
We are worshiping a miraculous God.
Jamani, aliyebaka anakaa miaka mingapi? Kifungo. Kuna kujitetea?
Now, someone who lived how many years?
Nimeshashughulika na kesi hapa mimi, askari mmoja alitoka Rukwa
I have worked with a lot of cases here. A certain police officer from
na kesi ya mwanafunzi. Jamani, sio kwamba raia,
Rukwa, with the case of a student.
askari alipewa namba yangu, akasema mtafute mtu huyu, kesi inaisha.
It's not of a normal citizen, but rather it was a police officer.
Akaja ofisini kwangu, Ulitenda?
They gave him my number and they said, find this man and your case will be resolved.
Sasa sikuambii kama alitenda au kutenda.
I'm not telling you if he did it or not, but hallelujah.
Haleluya. Kesi iliisha. Kesi mke wake ni lecturer.
The case was finished.
Hakuna lecturer alimsaidia.
His wife is a lecturer.
Alitoka mbio kule na gari yake fyuu, anataka kukimbia kwenda Msumbiji.
No lecturer him. He came so fast with his car, he wanted to run to Msumbiji.
Nikaambia rudi hapa. Sasa kibarua kigumu ilikuwa ni kumrudisha kule.
I told him to come back.
Alikuwa Rukwa.
Now the hardest work was to go back Rukwa.
Rudi Rukwa. Hapo ndio mzee niende. Kamba wewe. Si neno umeshasikia?
That's where he was doubting if he should go back already.
Kwenda kule dismiss case. Hamna kesi. Si anikumbukaga na yeye.
I told him go there and the case will be dismissed. I wonder if he remembers me.
Anakumbuka kuna mtumishi atoka basi. Haleluya.
I hope he remembers there is a minister called Gervas.
Haleluya watu wa Mungu. Hata leo Mungu anataka kufanyia jambo kubwa.
Hallelujah. Even today, God wants to do a great thing to you.
Hata leo Mungu anataka kufanyia jambo kubwa.
Even today, God wants to do a good big thing to you.
Amen. Muda hautoshi kushuhudia yote ambayo nimeyaona kwa macho yangu Yesu akiyatenda.
Amen.
Muda hautoshi.
The time is never enough for me to testify everything I have seen in my eyes.
Tuweza kushuhudia mpaka miaka 3. Maana kazi ya wiki moja tunaweza kushuhudia miaka 30.
We can be testify even for 3 years.
Amen. Lakini kikubwa nachotaka nikusisitize, nachotaka uwekeze kwenye moyo wako, nachotaka uwekeze kwenye akili yako, nachotaka uwekeze kwenye maombi yako, nachotaka uwekeze kwenye kinywa chako, uwekeze hiki kwamba ninamwabudu Mungu mwenye mamlaka, mwenye nguvu, anayeweza kutenda.
Because for 1 week we can just testify it 30 years. But the biggest thing I want to insist you is for you, I want you to invest in your heart, I want you to invest in your mind, and I want to invest you in your prayers, and I want to invest in your mouth. Invest that I am worshiping a God with authority, with power and ability to do.
Amen. Hatumwabudu Mungu goigoi, yani ambaye hajitoshelezi, sivyo?
We are not worshiping a weak God who is not enough.
Tunamwabudu Mungu asipotenda leo atatenda kesho.
We are worshiping a miracle God who, if not today, he will do it tomorrow.
Tusome Biblia,
Let's go into the scriptures.
kitabu cha Isaya,
The book of Isaiah.
Isaya
The book of Isaiah,
45 mstari wa kwanza na kuendelea.
chapter 45 and the first verse proceeding.
Twende taratibu tupate Biblia zetu.
Let's go slowly.
Wenye simu za kupiga picha oye, wenye Biblia humo ndani oye,
We can get our Bibles, the ones with the smartphones.
wenye notebook za kuandika oye, ambao wana oye. Sasa umekuja kutalii wewe.
If you don't have a writing place, you're here too.
Umepata?
As a tourist.
Pata kabisa. Yaani hapo kwenye Biblia unaweza kushangaa unaenda Isaya, unashangaa mtu anaenda Ufunuo. Sasa Ufunuo na Isaya mbona mbali sana?
You can be asking Isaiah and someone is going to the book of Revelation.
Nenda kuna Isaya. Uwe na kawaida ya kusoma Biblia.
Have a tendency of reading the Bible.
Na siku moja hapa nitamwita mwalimu hapa atufundishe, ukitoa kitabu cha Mwanzo unaingia Kutoka, ukitoka Kutoka unaingia hiki, si ndio?
One day I will call a teacher here to teach us on how to read the Bible.
Utaimba tu. Tumeimba sana sisi.
We
Kukulia wokovu. Tulikuwa tunakulia wokovu lakini hatukulii Mungu.
sang those books when we were growing up
Umepata? Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi Masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake.
in believing. Thus saith the Lord to his anointed, to Cyrus, whose right hand I have holden, to subdue nations before him.
Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa.
And I will loose the loins of kings to open before him the two leaved gates, and the gates shall not be shut.
Yaani sikiliza, through God, Mungu kupitia wewe anakwenda kufungua.
Now listen. God through you is going to open.
Tunataka miujiza, si ndio?
We want miracles, right?
Lakini haya ndio amwambiayo Koreshi mtumishi wake Masihi wa Bwana.
Now that's what the Lord says to his anointed Cyrus.
Yaani hakuna mlango ambao hauna funguo kwa Mungu.
There is no door that has no keys to God.
Hawamtaki tena. Hakuna ugonjwa usiokuwa na uponyaji kwa Mungu.
You don't want me again. There is no disease with no cure to God.
Hakuna maumivu yasiyokuwa na tiba kwa Mungu. Sinaeleza vizuri.
There is no pain with no treatment to God.
Sasa wewe unatakiwa uwekeze moyo wako. Nimesema hapo mwanzo kwamba kumbe hakuna kinachonikabili kisichokuwa na majibu kwa Mungu wangu.
Now you need to invest your heart that there is nothing that I am facing with no answers to my God.
Amen. Sasa unahitaji kutiwa moyo sana, unahitaji kufundishwa sana ili uelewe.
Now you don't need to be given heart, but you need to be taught much so that you can understand.
Kwa hiyo anasema mstari wa pili, anaendelea, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo Paruza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina ya gizani.
So the second verse, I will go before thee and make the crooked places straight. I will break in pieces the gates of brass, and cut in sunder the bars of iron,
Sikiliza nikwambie, hebu nenda taratibu, mwambie nitakwambia taratibu.
and I will give thee the treasures of darkness.
Huyu ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, yaani kwa amri yake mimi na wewe tumekuwepo.
Let's go slowly. This is the God, the creator of heavens and earth.
Huyu ambaye aliamrisha mimi na wewe tuwepo, maana yake haipo changamoto, haipo uzito, hakuna ngome, hakuna mlango ambao Yesu hawezi kufanya.
For his word we are here. This who ordered me and you to be here means there is no problem, no any door that Jesus can't do.
Unajua kuna familia zenu mnasemaga ziko mila ngumu, eti matambiko.
You know, in your families, you say there are difficult customs, rituals.
Hii familia ya kina kila hii, wewe ina mizimu, hii familia si ya kina nani, ina nini?
These families has a lot of dead spirits.
Sikiliza nikwambie, hakuna mizimu ya kifamilia ambayo ina nguvu ya kuzuia nguvu ya Mungu isipite.
But let me tell you, there are no dead spirits that are owned by family that have ability to stop the power of God from coming.
Labda kama nyinyi mmejiposition kwamba hiyo nguvu ya Mungu isipite,
Perhaps if you are positioning yourself to enable that God's power can't pass.
hawataki tena. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu yoyote ambalo neno limesema yeye alifanyika masikini ili sisi tuwe matajiri, ukazani kwamba kuendelea kuwa masikini ni utakatifu ndani ya ibada.
Praise Jesus. There is no man. When the word has said Jesus was put poor so that we can be rich. You think that being proceeding to be poor is holiness.
Halipo hivyo. Yuko mwenye mamlaka na nguvu aliyesema atapita, atabomoa malango yote nini ya chuma.
It's not that way. There is he who has power and ability who said that he will pass and destroy all the iron doors, so that all doors that you are not entering, you are going to enter.
Kwa kila lango ambalo ulikuwa uingii utaingia. Amen. Sikiliza niwaambie, badala ya ninyi kuhofiwa, nyinyi mnaviogopa ambavyo mnadhani vina nguvu dhidi yenu, kumbe vilipaswa nyinyi viwaogope kwa sababu vyenyewe havina nguvu dhidi yenu, kwa sababu mliye naye ana nguvu zaidi ya hivyo mnavyoviogopa.
Amen. Listen, let me teach you. Instead of you to be terrifying others, but you are worrying those which are terrifying you. They must be terrifying because they are weak upon you. For you, God whom you have has power mightily than them.
Haleluya, haleluya. Eti tukae kabisa kikao tutikisike, tuseme mganga anatutisha kwenye familia, alafu katikati ya hao yupo mlokole.
Hallelujah. So we should even have a meeting discussing a witch doctor who is terrifying us, and instead there is a believer.
Ah, umefeli, umefeli. We bado hujaokoka, ila unasubiria, unakaribia kuokoka, kwa sababu aliyeokoka, aliye ndani ya Yesu anakuwa ni moto.
That's a failure. You have not been saved yet. You have not believed, but you are approaching. Because someone who is in Jesus is in fire,
Ni nani? Sio kutishotishwa. Eti kama mimi uniambie jamani, kuna mizimu mizimu inakutafuna michai hiyo.
and he cannot be terrified easily. So for example, me, you me telling me that there are dead spirits that are going to kill you, I'm going to eat them.
Yaani mimi ukiniambia kuna mchawi, eti mchawi anaweza kukuzuia usiende, anamwambia nakunywa supu wewe.
There is no any witch who is going to stop us.
Amen. Sasa nataka niwaambie, tunamwabudu Mungu.
Now I want to tell you, we are worshiping God.
Sikiliza hiyo, tunamwabudu Mungu wa miujiza. Wa nini?
We are worshiping God of miracles.
Na mwenye uwezo. Na mwenye nini?
And with the power,
Yeye aliyefanya njia baharini,
he who made a way in the sea,
yeye aliyemfufua Lazaro. Unajua unaweza kupona sijakuombea hapa kwa maneno tu, yaani unaweza kupona hata sijakuombea.
he who arose Lazarus from the dead.
Aliyefanya njia katikati ya maji yenye nguvu,
You can even be healed without being prayed. He who made a way in the waters, strong waters,
aliyeshusha mana. This is not his history.
who dropped the manna,
Hii ni halisi.
his historia.
Haleluya. Yani it's not history by faith, sio historia ya imani.
This is reality.
Sikiliza, nachokwambia ni halisi kwamba kilitendeka na sasa yupo anataka kutendee.
It's not a faith history. What I'm telling you is really that it was done.
Haleluya. Yani nataka wewe uwe ndio nguvu hapo mahali watu wakitaka kusema Mungu yuko wapi, waseme twende tukajifunze kwa mtu fulani ana Mungu.
And even now he is here, he wants to do to you. I want you to be the power that if somewhere they want to ask where is God, they should come to you.
Haleluya, haleluya.
They should say you have God.
Eh?
Hallelujah.
Anasema, anamwambia haya ndiyo Bwana amwambiaye mtumishi Koreshi Masihi wake.
He says,
Huyu alikuwa ni mwanadamu like you, kama wewe na mimi, lakini ni mtu ambaye alikubaliana na statement za Mungu, alikubaliana na mambo ya Mungu, alikubaliana amfuate Mungu.
thus says the Lord to his anointed Cyrus. He was just a man like you, but he agreed on the God's statements.
Sikiliza nikwambie, tatizo linalokukabili lianze kukimbia kabla hujaomba, lianze kukimbia kabla hujaomba, lianze kuondoka kabla hujaomba, likakusikilize kwa sababu wewe una nguvu za Bwana.
He agreed with God's ways. He agreed to follow God. The problem that faces you should start running before you pray. Let it run before you pray. Let it listen to you because you have the power of God.
Haleluya. Sasa katika safari yako usitia hofu wala mashaka kwenye moyo wako.
Hallelujah. Now, in your way,
Umesikia?
let you not Have a doubt in your heart.
Yesu mara zote alikuwa anawaambia, je, waamini naweza kutenda hivyo?
All the time Jesus was telling you, do you believe that I can do this?
Aliposema naamini, Yesu alitenda.
And when he said that I believe, Jesus did it.
Hivi ni kweli kanisa litikiswe na shetani? Ni kweli wewe utikiswe na shetani?
Is it right for the church to be terrified by the devil?
Ni maajabu sana. Huo mlango amepata wapi?
These are wonders.
Na kama amefungua, hata kama amefunga, sisi leo tutapita tunapasua na mageti yake hivi.
Where is he getting that ability? And if he has opened the door, even if we are closed, we are going to pass through it.
By power and by force. Sometimes we need to worship God is not, kuna muda mwingine unahitaji kumwabudu Mungu, sio kikuhani.
Kwa nguvu na kwa moto. Kuna wakati inabidi tumwabudu Mungu.
Amenitendea wema.
Sometimes we need to worship, we don't need to worship God as priest.
Kuna muda unatakiwa ameni mpaka mwingine afikie.
We need to worship God as kings.
Haleluya. Wapendwa oye, nyie mmeshahubiriwaga na wale watu wanabaishaga sauti tu, haleluya, haleluya, Yesu yuko hapa atakutembelea.
Hallelujah. Oh, you have heard the people who are preaching by changing voices.
Mimi sina hayo mambo, sikiliza nikwambie.
I don't know those things.
Unakuta mtu unaongea naye sauti yake ya asili anaiacha, anaanza kuleta sauti ya kilokole.
Listen, I tell you.
Unajua nilivyokuwa nasali.
You can meet someone who, when he's speaking, he leaves his natural voice and speaks another voice to act more believer.
Wewe ongea sauti yako bwana, unajikaba. Haleluya. Tunataka tusipate watu wa kubadilisha sauti, tunataka watu wa kutenda kazi ya Bwana.
We don't want people who changes voice. We want people who can work with God.
Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Hivi hujawahi kutana na mlokole mzee wa kanisa anavyoongea, unajua Bwana, hakuna cha Bwana hapa wewe.
Haven't you met with the believer who is the elder of the church?
Nenda taratibu, ongea haraka haraka nikuelewe, unachelewesha wakati.
And the way he speaks, he changes voice.
Hiyo Bwana umeivuta sana, sema Bwana ukimaliza.
He's just
Amen.
making us late.
Sio naelewa vizuri
Hallelujah.
hapo.
I wonder if I am understood.
Eti kajitu kameokoka tu leo kameanza kubadilisha na sauti.
How is it?
Ni kweli?
So somebody has believed just today and he changes voice.
Najua Bwana anasema. Acha sema tu Bwana anasema. Ukianza kuchelewesha muda.
You know, somebody will say, God says.
Usiigize, mambo ya Mungu yaigizwe. Tunamwabudu Mungu wa miujiza na mwenye uwezo, anayefanya njia pasipokuwa nini?
Don't act. God's things are not of acts. We worship a miraculous God and with power and ability, who makes a way where there is none.
Sikiliza, mnakumbuka hapa kuna mama mmoja alitelezaga, si alikuwa anafanya fanya kazi kule, akateleza mguu kafanya.
I remember there was a woman who slipped and her leg
Akaja hapa pilipili ikafunguliwa. Mapilipili yamefunguliwa mengi, si ndio? Mengi tu msikumbuke. Hapa hapa wewe leta mkasi, leta wembe, toa.
and her leg was broken. There are many pastors which were opened here by God's power.
Mtembea. Sikiza niwaambie. Kama ukimwabudu Yesu, ukimwabudu Mungu kwa hali yako ya kawaida ya maumivu ya ndani kulingana na unayopitia, utakaa ujibiwe.
Now listen, let me tell you. If you worship this Jesus, if you worship God with your inner pain, you will never be answered.
Lakini ukimwabudu Mungu katika hali ya kuamini, utajibiwa.
But if you worship God in a place of believing, you're going to be answered.
Utajibiwa. Utajibiwa.
You are going to be answered.
Uko tayari kujibiwa? Naenda haraka haraka kwa sababu leo nina kazi nyingi.
Are you ready to get the answers?
Leo nataka niombee watu bwana.
I'm going so fast because I want to pray for people.
Umesikia? Sikilizeni, mimi nikiomba natenda. Usipotendewa imani yako ndio itakuwa na shida. Mimi sio kwamba shida yangu sio maombi.
Listen, if I pray, God does.
Mimi nakwambia, mimi sina shida na kuamini kwa Mungu wangu nikiomba.
The problem is not the prayers, and I don't have doubts to my God if I pray.
Ila shida yangu itakuwa kwako wewe. Yaani unaamini na ninavyoamini mimi.
But my problem is you, if you believe the way I do.
Hapo vipi? Kwa hiyo nami nitakupa hazina za gizani.
How is that? So,
Sasa hapo kuna hazina za gizani, kwenda kuchukua vitu kwa mganga wa kienyeji, hapo ndio shughuli.
he says, and I will give thee the treasures of darkness and the hidden riches of secret places, that thou mayest know that I, the Lord, which call thee by thy name, I am the God of Israel.
Na mali zilizofichwa na mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli, kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua.
For Jacob my servant's sake, and Israel is mine elect, I have even called thee by thy name.
Sikiliza, issue sio kwamba ulianzeje.
I have surnamed thee, though thou hast not known me.
Hakuna mtu alianza vizuri, kila mmoja alianzia kwa waganga. Ni kweli?
The problem is not how you started, when everyone started with witch doctors.
Familia za Kiswahili tulianzia kwenye mila. Nani hajapiga mila hapa wewe? Hapa ndani hajapiga mila nani hapa?
We started in our customs and traditions.
Hata mmoja piga mila kimya kimya, lakini kwa roho roho zilipigwa.
Who didn't start from traditions?
Siku wewe unaota unatabika wewe. Sikiliza nikwambie, hapo japokuwa mwanzo kumjua Mungu, hiyo sio kesi.
You might not be the one, but spiritually you were there.
Hiyo sio nini?
So even if at the first you didn't know God, that is not the case.
Kesi ni ya sasa hivi. Si umeshamjua?
Now the problem is now you have already known him.
Sasa nenda naye. Nenda naye.
Now go with him, for you have known him.
Haleluya.
Go with him.
Kwenye uchumi leo atoe majibu.
Hallelujah.
Kwenye afya leo atoe majibu.
In your finances today, he is going to give answers. In your health, he is going to give answers.
Si ndio? Anasema mstari wa 5, Mimi ni Bwana wala hapana mwingine zaidi yangu.
Right? He says in the fifth verse, I am the Lord and there is none else.
Mimi hapana Mungu.
There is no God beside me.
Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua. Hapo ndio pazuri.
I guided thee, though thou hast not known me.
Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Mungu anajishuhudia mwenyewe.
I am the Lord and there is none else.
Wewe unasubiri ushuhudiwe?
God is testifying himself.
Yeye Mungu anajishuhudia mwenyewe kwamba mimi ni Bwana, hapana mimi ni Mungu, hapana, wala mimi sijui kuna mwingine.
Do you wait for God to testify on you? God himself testifies himself that he is the Lord and there is none else.
Yeye anajua yuko yeye peke yake. Na leo yuko hapa.
He knows that he is there alone.
Leo yuko hapa.
And today he is here.
Leo yuko hapa.
And he is here. He is here.
Amenibadilisha Yesu. Kila siku tunaimba na kupenda.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Hivyo unashangaa tu mtu anaandika maandiko kwenye nyumba yake, maandiko ambayo hataeleweki.
Now listen. You are wondering somebody is written a very bad verses in his own.
Andika maandiko kama haya kwenye nyumba yako, si ndio? Mimi ni Bwana, si ndio?
Write the verses like this.
Si ndio?
I am the Lord.
Hapana Bwana. Moyoni mwako unaweka.
Beside me there is none else.
Sasa ukikutana na mizimu unaiambia ninaye Mungu.
In your heart you put this. Now if you meet with dead spirits, you tell them that I have God.
Ninaye? Ukikutana na matambiko,
I have God. If you meet with rituals,
kuna mtu mwingine anasema baba, mimi natambika tu kwa sheria lakini mimi sitaki. Ah, umeshatambika.
someone will say, Father, but I'm only doing rituals for the law.
Umesha nini? Ungekuwa hutaki ungekataaga.
But you are already doing rituals. If you don't want, you should say no.
Usipoonesha msimamo kwa Mungu uliye naye, na Mungu hataonesha msimamo kwenye changamoto zako.
If you don't show your standing with the God you have, and God won't show his standings on your problems.
Hapo vipi?
How about that?
Ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi.
For that they should know,
Mimi ni Bwana wala hapana mwingine.
that they may know from the rising of the sun and from the west that there is none beside me.
Mimi naumba nuru na kuihukumu giza.
I am the Lord and there is none else.
Mimi nafanya suluhu na kuihukumu ubaya.
I form the right and create darkness. I make peace and create evil.
Mimi ni Bwana niyatendaye hayo yote.
I, the Lord, do all these things.
Yeye ni Bwana. Sasa sikiliza.
He is the Lord.
Kila kichwa kinakutesa leo kiondoke tu.
Now listen. Everything that was disturbing you today is leaving.
Kiondoke tu. Kiondoke tu jamani.
Let it leave. Let it leave.
Mstari wa 20 ngapi namalizia? Nitasoma yote ni lakini nausomea kifupi fupi ili niendelee na kazi nyingine.
Let me read the last verse.
25. Katika
25th verse.
Bwana wazao wote wa Israeli watapewa haki na kutukuzwa.
In the Lord, in the Lord shall all the seed of Israel be justified and shall glory.
Katika Bwana. Nje ya Bwana hakuna haki.
In the Lord.
Katika Bwana haki yako.
Away from God there is no right. In God there is right.
Unataka biashara ikue, si ni kweli?
You want your business to grow? Is it right?
Unataka ndoa iwe na amani?
You want your marriage to be in peace?
Unataka ufuge, akupe haki.
You want to keep a lot of cattle?
Maswala ya kutishana tishana, ukilima hapa utalogwa, achana nayo.
Let him give right.
Nenda kalima hapo utakaza kukuloga.
The things that if you dig here you're going to be bewitched, let it stop.
Wengine wanataka baba taondoka kweli? Auondoki.
And you might doubt, but you're not going to die.
Utaondoka masaa tu, masaa mengi utarudi. Amen. Kwa hiyo katika Bwana wewe unapata haki.
You're just going to live for just some time and you're going to be back.
Leo unataka nini kwa Mungu wako?
So in Lord you're going to get light.
Leo unataka nini kwa Yesu wako?
Now what do you want from your God?
Leo unataka Yesu akutendee nini?
What do you want from your Jesus?
Yamkini umemwabudu siku zote, lakini yamkini leo kuna kitu kimezungumzwa kimegusa moyo wako na unataka Bwana atende.
What do you want Jesus to do to you? Perhaps you have worshipped him for so long, but today there is something that has touched your heart and you want God to do it.
Ni wakati wako.
It's your time.
Haleluya. Kuna watu ambao walikuja kwa ofisi.
Hallelujah.
Jamani, ibada imeisha mahubiri.
So there were people who came to the office. Let me start with them. You are a winner because you have won.